Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo wanakuwa wanapitia kila siku. Leo hii tumefika hapa Chang'ombe mwisho kuja kumtembelea Mama Sabrina ama Michelle ama Nasra, majina yake yote hayo unaweza kumuita hivyo kwa sababu pia ana mtoto na mama yake huyu hapo nadhani mnamuona. Kwa hiyo tumekuja kumcheki kwa ajili ya kujua maendeleo yake. Nadhani mnakumbuka mara ya mwisho tulikuwa tumekuja hapa tukapata taarifa za hali ya ugonjwa wake na tatizo lake lalo msibu na nini ambacho kinatakiwa kifanyike, lakini pia tupata bahati kuzungumza na dokta ambao alikuwa anashughulika na masuala haya hapa. Basi ametuelekeza vitu vingi, tumeelewa vitu vingi sana. Watu wengi wanatupigia simu na kutuuliza wakitaka kujua hali ya huyu mama inaendeleaje na familia yake. Sasa leo hii tupo nao hapa, tuzungumze nao moja kwa moja, tujue namna gani tutapewa taarifa. Mambo mzima, maisha, umetoboa kipua eh?
Poa. Mzima, habari? Salama. Be?
Umetoboa pua eh? Hicho kipini dhahabu.
Ndiyo.
Mbona kinang'aa sana?
Ni dhahabu hii nilinunuaga huko Komoro.
Kwa hiyo yenyewe kabisa. Ndio maana inawaka.
Nashukuru.
Hongera, mpendeza.
Asante.
Na sura pia inanawiri, maskini ya Mungu saizi. Yaani kidogo tabasamu lipo, sio kwamba ulikuwa mchafu, hapana.
Ndiyo.
Kuna tabasamu fulani vile amani kidogo.
Namshukuru Mungu, pia nakushukuru wewe kakaangu.
Sawa sawa. Mnaendeleaje lakini?
Sisi hatujambo.
Zatoka kipindi kile.
Salama.
Maendeleo ya familia yako na wengineo?
Familia haijambo, nashukuru watoto wameenda shule bado hawajarudi. Ndo kama mlivyokuja mmetukuta niko na mama.
Kama kawaida.
Ndo maisha yangu ndio yazoea.
Yeah, na sisi huwaga tukupigii simu, tunakuja tu kwa sababu tunajua tutakukuta.
Yeah. Nimeona surprise nikashangaa, ila nimefurahi kwa kuwaona karibuni.
Au vipi?
Yes.
Sawa sawa. Naona mama ametulia hapo amelala. Hebu mwekee mic niongee naye. Mama. Mama. Shikamoo. Mzima? Unaendelea vizuri? Kweli? Anasemaje?
Anasema dawa zinamtesa.
Ah, dawa zinakutesa? Ah, inamchukua muda gani mpaka akae sawa baada ya kunywa dawa?
Yaani akinywa dawa hivi habadiliki. Asubuhi labda saa 10 ile na moja ninavyoamsha watoto wanavyoenda shule ndio at least anakuwa yuko vizuri. Lakini kwa sababu nikishampa hivi atalala, nitamwamsha baadaye, hatakuwa vizuri sana, nitamkalisha kwenye kigari chake, nitampeleka sebuleni kumlisha. Baada ya hapo tena atakaa kidogo, atakunywa dawa zingine. Kumbuka hapo nimemtoa kitandani, baada ya labda kama alivyokunywa sasa hivi nitakuwa tu na kazi ya kumgeuza.
Okay.
Sitamshusha mpaka ule muda wake wa kula. Kwa ule muda wake wa kula ukifika, nikimshusha atakuwa yupo tu kama amechoka vile, lakini hataongea chochote.
Okay.
Nitamlisha chakula, nitambadilisha diaper, nikimaliza atapumzika kidogo, nitampa tena dawa, nitamrudisha kulala.
Yeah.
Kwa hiyo hapo nitakuwa tunafanya kazi ya kumgeuza usiku, sababu usiku namgeuza hata mara 5 hadi 6.
I see. Okay.
Kwa hiyo mimi usiku nalala usiku mwingi.
Sawa. Okay. Pole sana.
Nashukuru.
Ndo baraka zenyewe hizo.
Nashukuru.
Labda turudi sasa nyuma.
Ndio.
Mara mwisho ulikuwa unampatia dawa, si ndio eh?
Ndio.
Tunataka tujue sasa maendeleo yakoje ya dawa, tusimulie hatua baada ya hatua.
Sawa, kwa kweli nashukuru kwa upande wa dawa ninazompa, anaendelea nazo, na kindi ninapomsagia kila wakati anakunywa, hajawahi kutapika, ingawa zinamkosesha usingizi sana. Halali, anaweweseka, anaongea ongea yani vitu usiku akiwa amelala, naogopa sana.
Usiku mwenyewe anakuwa anaongea?
Yani anaongea tu, sielewi ni vitu gani, ila anaongea kama anaweweseka, pia anakuwa ana sweat sana.
Anaongea kama nini? Miongoni mwa maneno ambayo alikuwa anaongea ni kama yapi hivi?
Yani tu, yani unajua ili kama unatafuna vitu, yani kwamba huelewi, ila tu unaona mtu anaweweseka. Nikikwambia anaweweseka unakuwa unaelewa.
Aha. Wakati huo macho yako wazi au amefumba?
Kwa hiyo amefumba.
Amefumba. Ni kama vile mtu ambaye yuko kwenye njozi.
Ndio. Yes.
Okay. Aha.
Lakini ukikaa kidogo unaambia, labda unaweza kumwambia mama unajisikiaje au nikugeuze, anakuambia nigeuze. Sasa huyo ni mtu ambaye anakuwa hajalala. Kwa hiyo nikajaribu kulifuatilia hilo, nikamuuliza yule daktari aliyotupa dawa, akaniambia kwamba hizi dawa zina mnyima mtu usingizi, zinamnyima hamu ya kula, pia zinampa kuota ndoto za ajabu ajabu au kuweweseka. Kwa hiyo nisiogope, atakapoendelea Kunywa zaidi, zitakapomzoea atakuwa tu yuko sawa na atakuwa ana shida.
Okay.
Kwa hiyo baada ya daktari kuniondoa wasiwasi, nikawa tu naendelea kumpa, ile ilifikia hatua nikaacha kumpa dawa siku 2, nadhani nilikwambiaga.
Kuna mabadiliko gani kabla ya kuanza kunywa dawa na baada ya kuanza kunywa dawa?
Kwa kweli sasa hivi namshukuru Mungu, mabadiliko hakuna bado sana, kwa sababu kumbuka ndio wiki ya 3 tangu ameanza kunywa dawa. Hii ndio tumeshika wiki ya 4 sasa hivi.
Na leo tuambia ata improve ndani ya mwezi mmoja, nakumbuka?
Alisema ataanza kuonyesha dalili zozote ndani ya mwezi mmoja. Either kushiriki kitu, labda kama ni story yoyote mnapiga, au labda kucheka kama ni kitu ameona, au kunyanyua kitu chochote tu ambacho ataonesha picha yoyote. Ila kwa sasa hivi bado. Kwa sasa hivi Bado kabisa.
hakuna chochote ambacho kimebadilika hadi sasa hivi.
Yaani sasa hivi analalamika kuchoka, na ndo kama hivyo kukosa usingizi na hamu ya kula. Na chakula nimekibakisha pale nilichompa kala kidogo sana. Yaani kwenye upande wa kumlisha upo pale pale.
Hakuna kilichobadilika hapo.
Bado. Ila kwa upande wa kipimo kile ambacho kiko kimesalia cha koo bado ndo tunayasubiria majibu.
Ase, poleni sana.
Nashukuru.
Baada ya kuanza kumhudumia hususan kwenye kumpatia dawa, ni nyakati gani ngumu ambazo unapitia baada tu ya kuanza kunywa dawa au kuanza kupata matibabu?
Ndio. Yaani baada ya kuanza kupata matibabu na kumhudumia kwenye upande wa kumpa dawa, nyakati zote ambazo nazipitia sio rahisi kabisa kwangu, kwa sababu kwanza anakuwa msumbufu kwa upande wa kunywa dawa. Alafu pia anakuwa msumbufu kwa upande labda wa kupanda gari wakati unataka kwenda kwenye mazoezi, sababu kumbuka kwamba anaendelea na mazoezi bado. Tunaendelea na mazoezi kwenda Muhimbili. Hata leo tumerudi mchana.
Okay.
Turudi kama saa 6 kwa sababu tunaenda asubuhi sana. Kwa hiyo sometimes gari inaweza ikaja hapo nje, nime request Bolt, ikifika hapo anaweza akachukua muda kutaka kutoka, anaweza akaniambia nimepupu, kwa hiyo nisafishe. Kwa hiyo inabidi nimuombe tena yule dereva anisubiri, nimfanyie usafi, then tuendelee na safari ya kwenda Muhimbili. Kwa hizo ni wakati, yani nyakati ngumu tofauti na mwanzo alivyokuwa atumii dawa au hatuna movement ya kwenda popote.
Na labda katika simu zote ambazo ushakupigiwa, kuna viongozi labda ama wa serikali washakupigia simu labda kusema na kusapoti, ama watu tu wenye nafasi zao wamekupigia simu wakisema kwamba labda atakusaidia katika namna moja ama mbili?
Hapana, bado sijapigiwa simu na kiongozi yoyote au sijapigiwa simu na mtu yoyote aliyoko juu kwa kutaka kujua hali ya mama au kutaka kunisaidia. Sijapigiwa simu hiyo kwa kweli.
Okay.
Ndio.
Hapa kati juzi tulikuja tulimkuta mama amelala hapa tulikuja kusalimia.
Ndio.
Ulituambia kwamba kuna baadhi ya maneno mengine wanakuaga na kuambia ambaye kidogo yanakusikitisha.
Ndio.
Unaweza kuwa ukashare na sisi ni kama yapi? Unaweza kutuambia yote pia.
Sawa, nashukuru. Kwa kweli mama yangu kwa upande wa maneno jinsi yani tunaweza tukawa tumekaa hivi kwa sababu mimi kumbuka naelewana naye kwa kumsikiliza. Anachoongea huwa chochote nakisikiliza. Kwa hiyo sometimes anaweza akakaa hivi akwambia, kwa nini mwanangu nakuchosha hivi? Umehangaika, umepata matibabu, umefanywa vipimo, na sasa hivi naendelea na dawa, una kazi ya kufanya, utoki, ufanye chochote, una kazi ya kukaa sebuleni, kuja chumbani kunigeuza. Kwa nini tu Mungu asinichukue? Kwa nini nakutesa? Kwa hiyo hivyo vitu huwa vinaniumizaga. Sometimes nakuwa naumia, lakini si natoka tu naenda labda naweza nikaenda tu chooni nikalia huko nikamaliza nikarudi, lakini siwezi kuonesha chochote mbele yake au kuonesha kwamba nimeguswa na anachoniambia. Sana sana tu mimi nakuwa namkatisha kauli, namwambia usifanye hivyo mama, mimi vyote nafanya kwa ajili yako na nisha kuahidi nitapambana na wewe mpaka pale utakapokuwa uko sawa na umepata uzima wako.
Aha. Kwa namna moja ama nyingine hayo maneno kwako yanakusikitishaga sana.
Sana kwa kweli. Yaani na stress inanipa wakati mgumu. Sababu unajua unavyokaa tu hivi una kazi yake, mimi namwangalia tu jinsi alivyo, na sometimes ndo kama hivyo anavyoongea maneno kama hayo, mimi anakuwa yananiumiza.
Ase, pole sana.
Sababu nakuwa napambana kwa sababu yake ili niweze kumuona amesimama upya. Halafu yeye ananikatisha tamaa ile kuniambia kwa nini Mungu tu asinichukue na kutesa mwanangu. Hivyo vitu vinaniumiza. Kwa hiyo
Na kuna leo uliniambia sio nasema mimi siponi tena, sio mimi sibaki tena. Kuna maneno uliniambia.
Alikuwa anasema anasemaje vile?
Yaani huyu ukishamvalisha nguo, ndio maana unaona hata naogopa kumvalisha nguo mpya. Nilimnunulia madira tu mengi mengi yako kule. Lakini sometime unaweza ukamvalisha nguo nzuri, ukimsifia tu anakuambia nakufa mimi. Mimi nakufa sasa hivi ndio maana unaona nang'aa hivi, au nakufa tu sasa hivi ndio maana unaona labda unanisifia, labda ndio maana unaona nimependeza. Kwa hiyo hivyo vitu mimi vinakuwa vinaninyima amani. Naambia kwa nini mama unasema hivyo? Nadhani hata unakumbuka mara ya mwisho uliokuja ukamkuta yuko hapa amelala hivi hivi, aliongea hilo neno ulivyomwambia mama unang'aa, umependeza, akwambia nitakufa, ndo nakaribia kufa. Nadhani unalikumbuka.
Kwa mfano mara nyingi nakwambiaga inakuwaga ni muda wa saa ngapi? Usiku, mchana au saa ngapi?
Mimi muda wote nipo naye, kwa hiyo muda wote ananiambia tu akijisikia. Anaweza kaongea kitu.
Ishatokea usiku akakwambia?
Usiku mara ya mwisho ni nakumbuka ilikuwa ni juzi, aliniomba nimwitie mchungaji. Akaniambia mwanangu niitie mchungaji, nataka sala aniongoze sala ya toba. Na sio mara moja. Hata nakumbuka siku ile mlivyokuja ilikuwa tena kama jana yake alishaniambia, na nadhani nilikwambia. Akaniambia mwanangu niitie mchungaji, nataka aniombee sala ya toba, aniongoze sala ya toba. Nikamwambia kwa nini mama unaniambia hivyo? Wewe niitie tu. Kwa hiyo huwa namuitaga mchungaji wetu wa kanisani kwetu na anakuja anamuongoza sala ya toba.
Kwani sala ya toba inakuwaga inafanyika mara ngapi?
Sala ya toba inakuwa inafanyika pale unapokuwa unahitaji.
Na yeye amekuwa ni mtu
Sababu unaweza ukawa kuna kitu umekifanya, labda umeombewa sasa hivi sala ya toba, alafu umeondoka, umefika huko labda umeenda hata kwa mganga, umefanya chochote, umeua, hauwezi kuhesabia ile sala ya toba ya nyuma kwamba itakuwa tayari upo ndani ya, yani upo ndani ya toba. Lazima uende uanze upya kutubu dhambi.
Sawa, nimekuelewa. Hata hii pia itakuwa fundisho kwa watu wote wanaokutazama sasa hivi, waliokusikiliza, itawafunza kidogo.
Ndiyo. Ndiyo.
Turudi sasa kwa mama. Baada ya mama kukuambia maneno hayo magumu na machungu, mfano kama usiku, usingizi unakuja kweli?
Mimi kiukweli nikwambie ukweli, mimi silali. Mimi naongea ukweli, siongopi. Mimi nalala saa 8, saa 9. Saa 10 ile swala mimi ndo napata usingizi. Saa 11 wanangu wanaamka wanaenda shule. Mimi nabaki na mama hapo, labda nimsafishe, nimnyanyue kidogo, nimpeleke sebuleni, nimrudishe kama kumnyoosha kwa ajili ya kujiandaa kwenda Muhimbili. Kwa hiyo natumia muda mchache sana wa kulala. Naweza nikalala saa 8, nikakaa kitandani labda.
Na unakuwa unafanya hivyo kwa sababu gani? Kulala kwa kuchelewa sana.
Nalala kwa kuchelewa kwa sababu huyu mama na kazi ya kumgeuza usiku. Pale akimaliza tu kula chakula cha usiku ile saa 2, nitamleta kitandani. Saa 3 nitamgeuza. Kila baada ya lisaa namgeuza. Mpaka pale atakapopata usingizi wake kabisa, na hapa naona amekoroma, na mimi ndo napata muda sasa wa kupumzika. Ila muda mwingi usiku halali, sababu anakuwa anashinda tu hivi. Halali. Sasa sababu kama sasa hivi hapa nitoka kumpa dawa. Tangu mchana, kuanzia saa 8 yuko hivi. Na kazi ya kumgeuza tu. Siendi popote. Sababu sasa mtu yuko macho hivi. Unaondoka unamwacha, unamwachaje?
Ni ngumu.
Alafu anapaliwa sana na mate usiku. Kwa hiyo basi tu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi kutema, hamezi.
Hamezi mate, hawezi kutema, hamezi. Kwa hiyo mimi tu najaribu kuwa karibu. Na nakumbuka hata daktari aliniambia, Michelle, acha kazi, fanya kazi. Yaani umeamua kumlea huyu mama, fanya mlee. Mwangalie kama mtoto mchanga. Kwamba hata unachofanya chochote ukitaka kumlisha, mwambie panua, chanua mdomo, meza, geuka, njoo, hivyo. Kwa hiyo anataka kila wakati nitakapokuwa naye niwe namkumbusha na kumfundisha.
Kwa namna ambavyo alivyo mzito. Na hichi kitanda mnalala na watoto wako. Jumla mnalala watu wangapi? Wanne?
Hapana.
Watatu?
Hapana.
Wewe unalala na mama tu.
Mimi nalala na mama tu kwa sababu ya kupata nafasi ya kumgeuza kila baada ya muda.
Okay. Okay. Wengine wanalala hapa.
Kwa hiyo watoto wangu nakuwa nawatandikia ili godoro hapa chini, basi natosha, tunalala.
Hapo sawa, nimeelewa.
Kwa hiyo vitu vyote nakuwa navipeleka tu sebuleni.
Okay.
Kiti hicho na vitu vingine.
Nimeshakuelewa. Mwanzo nilikuwa nataka nijue kwamba unawezaje kumgeuza aliyakuwa mnalala wote kitandani, kumbe godoro lipo.
Hapana. Godoro lipo hapo, kwa hiyo nina kazi tu ya yani ikifika muda wa kulala wanangu, mama akishamaliza kula nikishamuingiza na kigari. Kwa hiyo inabidi wanangu wasubiri Bibi yao wa kwanza amalize kula, amalize kunywa labda dawa, alafu ile ninapomtoa chumbani sebuleni kumleta huku lazima tuje na kigari hichi kibaskeli. Kwa hiyo hatuwezi kuweka godoro hapa hapa, tunaweka mwisho baada ya yeye mama kumpandisha kitandani.
Oh. Sawa sawa.
Kwa hiyo sometimes watoto wanaweza wakakaa mpaka saa 3 mpaka pale atakapokuwa amemaliza kula na bado anakunywa dawa. Kwa hiyo itabidi wasubiri au wenyewe ni watangulizi walale kwanza. Nikishamalizana na mama nitawaamsha, nitampandisha mama kitandani. Baada ya kumpandisha mama kitandani, wao ndo nitawatandikia walale.
Ah, okay. Sawa sawa. Hivi na nani mume wa mama yuko wapi?
Baba yetu alishafariki miaka 16 iliyopita.
Ah, alikopo
Alifariki nikiwa bado mdogo tu.
mdogo.
Binti binti.
Na yeye alifariki alikuwa ni mtu mzima sana
Hapana, alikuwa sio mtu mzima sana, lakini alikuwa ni age tu kubwa.
ambaye ndio ilisababisha akafariki.
Hapana, alifariki tu na maradhi.
Okay.
Alikuwa na tatizo la moyo.
Ah, poleni sana.
Nashukuru.
Na ulisema pia mama na watoto wangapi aliowazaa?
Mama ana watoto 7.
Watoto 7. Okay. Na nataka nijue sasa, toka alivyokuambia yale maneno ambayo alikuwa anakutia wasiwasi, umeona mabadiliko yote ya kuona kwamba hali yake inazidi kuwa mbaya?
Simuelewi tu, haeleweki yani. Yaani kama unavyomuona hivi ndo alivyo.
Ukiachana na kuwa tu amelala hivi kwenye shida ya kumlisha na kila kitu, huwaga anapataga na homa nyingine ambayo inasababisha labda anakuwa ana ulazima wa kubebwa mbio mbio apelekwe hospitalini.
Hapana, kwa huku hajawahi kupata. Tangu tumehamia hapa Tabata au tumeanza matibabu ya Muhimbili hajawahi kupata. Ila alishaumwaga limonia kipindi tunaishi kule Kinondoni. Na ambapo ndo kilichopelekea hata sisi kupewaga rufaa na yeye kufanyiwa vipimo na kujulikana na tatizo hili ni sio la pale Mwananyamala, ni la Muhimbili. Mwaka jana ilikuwa mwezi wa 6.
Kwa namna ya ukubwa watu ambao wamelipokea swala lako, matumaini yako sasa hivi yako wapi?
Ndio. Mimi matumaini yangu makubwa yapo kwa wanafamilia ambao wamepokea hili tatizo kwa ukubwa, pia na wanaozidi kuendelea kunichangia na wengine ambao wanaozidi kujua hali ya mama pamoja na maendeleo yake kila siku. Lazima nipokee simu, lazima nipokee message za kutaka kujua hali ya mama.
Kuna watu wanakupigia
Kuna watu wananipigia baadhi.
ambao unakuta ameshakuchangia lakini bado anaendelea kufuatilia.
Amekuta ameshanichangia, hata kama hajanichangia tena kwa mara nyingine, lakini lazima anataka kupata feedback za mgonjwa na kuendelea kunitia moyo. Nawashukuru sana.
Kwa nguvu waliowekeza watu, unaona hatua za mama lakini zitakuwa nzuri tu mbeleni.
Hatua za mama zitakuwa nzuri. Mimi natumaini hivyo kwa sababu sikati tamaa. Kumbuka bado shetani yupo kazini. Kwa hiyo nikisema kwamba sasa hivi nikiri udhaifu, nitakuwa sijafanya chochote. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru Mungu ni kwamba tunamuona mama haumwi homa, haumwi kichwa.
Kweli kabisa.
Jinsi hata hiyo anavyosema kwamba hizi dawa zinampa kutapika, atapiki. Ingawa anakosa appetite ya kula, lakini kumbuka hali mwenyewe. Mimi ndo ninayempa, mimi ndo ninayepanga ale nini. Kwa hiyo hiyo kutaka kujua ana appetite au hana, mimi sijaipa nafasi.
Au kwa sababu pia ni ngumu yeye kusema kwamba nataka nile chakula gani.
Ni ngumu ya kusema kwamba nataka hichi au sitaki hichi. Kwa hiyo sasa hivi ana staili moja tu ambayo nimeshiba. Nimeshiba.
Ndio pia maneno anakuwa anatamka.
Nimeshiba. Sasa hiyo nimeshiba mimi najua kabisa kwamba hii nimeshiba sio ya kwake. Kwamba tu ni kwamba hana hamu ya kula. Kwa hiyo mimi ndo najitahidi namlisha mpaka pale nitakapoona at least hichi hapa kinamtosha. Hata kama ni kidogo, hata kama ni vijiko 5, nitahakikisha amekula. Baada ya hapo,
Na hebu tutajie aina ya vyakula ambavyo unakuwa unamlisha mara kwa mara.
vyakula vya mama ninavyomlisha mara kwa mara ni ndizi. Nachemsha zile ndizi, ndizi Bukoba, nachanganya na viazi, naweka pamoja na njegere, naweka karoti na kuangulia karoti ile pamoja na hoho na kitunguu, naweka na blue band kidogo. Vikishaiva vizuri na vitoa, natoa vitu vyote, alafu natoa ule mchuzi wote, alafu naanza kukisonga. Kwa sababu nikisema na kiblend hataweza kumeza, kitachuruzika. Kwa hiyo lazima nisonge.
Kiwe yani sio kigumu sana lakini kisiwe chepesi sana kama mchuzi
Kisiwe kigumu wala kisiwe chepesi wala kisichuruzike, yani kwamba yani kisiwe kama mchuzi au kisiwe kama mtori. Kwa hiyo lazima kiwe kizito kidogo ambacho ukichota na kijiko hakiwezi kudondoka.
kumwagika huko.
Yes. Kwa hiyo ukimwekea ili niweze kupata kumsukumia mdomoni. Pia nilimshirikisha Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie, mimi sitaweza kumlea huyu mama peke yangu, naombeni Yaani namuomba tu Mungu unisaidie, na pia nawaomba watu wanazidi kuniombea. Kwa hiyo mimi sifanyi kwa ajili ya mimi peke yangu, mimi nafanya Mungu ndo ananisaidia na Mungu ndo ananielekeza kwamba fanya hivi, fanya hivi, hata kama simuoni, lakini tu akili yangu ikinituma pale fanya hivi, kama hivi kumpa dawa. Akili tu imenituma kwamba chukua vijiko vikavu, weka zile dawa anazostahili kunywa, zisage bila kuweka maji. Baada ya pale zike kwenye maji anacho, kwenye kidude cha dawa anachomezea, basi mnyweshe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Na lile swala la kusema kwamba nitakiwa atafutiwe njia nyingineyo ya kula limeishia wapi?
Ndio.
Sababu wanasema kwamba si usalama sana kutumia vidole kumsukumia chakula, unaweza ukampa nani matatizo mengine kwenye koromeo, si ndio?
Ndio.
Wewe kwa namna ambavyo inaendelea ni nini?
Yaani kwa kweli mpaka sasa hivi ninavyoongea nawe kaka Zahir, nimejaribu kumshawishi mama na naendelea kumshawishi ili tuweze kwenda hospitali aweze kufanyiwa hiyo huduma ya kuwekewa mpira kwa ajili ya kulisha chakula.
Hiyo huduma.
Na hata ninavyoongea na wewe, kuna mtu mmoja yuko Marekani ameniomba sana niendelee kumshawishi mama, akikubali yeye kasema atagharamia hata kwenda ku gharama ya kwenda Muhimbili kupewa kitanda na kuweza kufanyiwa hiyo huduma.
Na hiyo huduma inakuwa ni ya kudumu ama inakuwa ni huduma ya waje? Kwa mfano kufanyiwa.
Hiyo huduma inakuwa ni ya kudumu mpaka pale atakapoweza kula. Kwa hiyo kipimo kile alichofanyiwa cha koo kitakapotoa majibu ndio watajua watamtibuje. Ila kila mimi ninapomuuliza kwamba kama ana tatizo lolote, kama anasikia maumivu kwenye koo, anasema hapana. Ila yote najua ananificha. Ndio maana tuliamua kufanya hiko kipimo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, akisikia habari ya koo, unaona? Akisikia habari ya koo hataki kabisa, yani kuwekewa mpira.
Hebu mwekee mic tumsikie. Hebu mwekee mic tumsikie. Mama anasema?
Anasema yeye hana vidonda wala hataki kuwekewa mpira.
Mama hutaki?
Utaki, kama hutaki onyesha ishara, kama unataka onyesha ishara. Utaki.
Hautaki? Hapana.
Yaani hataki. Amefikia hatua kaka Zahir mpaka alininunia kama siku mbili hivi za nyuma, baada ya kumshawishi na kumuomba, sababu sitaki kumforce. Sababu naambia mama, sasa hii inazidi kukutesa, unaumia, halafu inakuwa ipo ni mimi tu na kazi ya kukulisha, mwingine hawezi. Hamna mtu mwingine unaweza kumpa kazi kwamba mwekee mama kidole mdomoni, mlishe au msukutue.
Unasemaje mama? Mwekee mic.
Be? Unasema? Be? Anasema yeye hawezi kuwekewa mpira, atakunywa uji. Utakunywa uji? Atakunywa uji. Kulikoni ashindwe, kulikoni awekewe mpira. Na ndio kauli alizokuwa ananipa nyuma. Amefikia hatua ananiambia kama umenichoka niambie, mbona umenikaa na mimi siku zote na umenilea na unahangaika na mimi? Kwa nini na wewe unataka kunikimbia? Kwa hivyo vitu
Kwa mama akiwekewa mpira inakuwa kama mama, si unasikia vizuri? Nikiwa tunavyoongea hivi unatusikia vizuri? Eh? Unatusikia vizuri tunavyoongea?
Anasema ndiyo.
Basi kumbe tupo naye kwenye kikao. Kwa namna ambavyo unatazama, unahisi mama ni muoga ama anaona hakuna umuhimu kwa sababu yeye mwenyewe hajielewi kwamba anytime anaweza akaondoka?
Mama ni muoga tu, hajakata tamaa kabisa.
Ni muoga.
Na ndio maana kila hatua ambayo nakuwa namwambia mpaka ameingizwa kwenye CT scan, kwenye MRI.
Kweli?
Kumbuka vile ni vipimo vikubwa na vya mionzi. Hakukataa sababu nilimshawishi na nilimwambia viumi. Ila hii habari ya mpira anasema yeye sio mautiuti, tuendelee kumwombea, atakula tu. Kwa hiyo kiukweli mimi nashindwa. Yaani inafikia hatua mpaka ananichanganya kwa sababu nambembeleza hataki. Yaani anakasirika, mnagombana, anakasirika hivyo, ananuna, anakosa mudi.
Mtolenzi, asante. Namsumbua.
Anakosa mudi yoyote. Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa vinaniumiza kwa kweli.
Eti,
Yeah, sana, kwa sababu nahangaika kwa sababu yake. Kwa hiyo huwa natamani kila ninachomwambia ambacho ni cha heri kwake akubali, ila hataki. Mpira ameniambia kama nitakapomwekea mpira basi ni bora hata nimrudishe tu nyumbani kwake, akafie huko.
Ambapo kule Kilimanjaro.
Sasa hizo kauli zinanichanganya sana mno.
Basi tunakuombea bana, Mungu atakubariki, utaendelea kusimama na ipo siku tutakuja kukaa meza moja hapa, tutakula chakula kwa pamoja, tutafurahi kwa pamoja, si ndio eh? Unasema usimgusie mdomoni.
Be?
Sema amina.
Nimemsikia. Haya bwana. Labda lolote ambalo nataka ushare kwa ndugu zetu hapa na kutazama.
Mi lolote ambalo nataka tu niishie kwa ndugu zangu wote ambao wananishauri, wanaoguswa na hali ya mama yangu, ambao wengine hawalali kabisa kwa ajili ya kutaka kujua hali ya mama yangu. Mimi nawashukuru, nazidi tu kuwaombea, lakini na mimi naomba mnapopata muda, naombeni mzidi kuniombea sana kwa kweli. Wakati nilionao ni mgumu haswa kwa sasa hivi kwa upande wa mama ananichanganya kutokana na upande wa kula. Ingawa dawa anaendelea nazo, lakini kwa upande wa kula imekuwa ni changamoto sana kwangu. Kwa hiyo inaniumiza kichwa sana.
Mama nataka ongee.
Kwa hiyo naomba tu muendelee kuniombea. Sina mengi ya kusema. Asanteni sana wote kwa ujumla. Mungu awajalie pale mnapotoa mpate zaidi. Kwa aliyenishauri, kwa aliyenisaidia, kwa anayeniombea, nawashukuru sana na Mungu awatunze. Asanteni sana. Ila kingine kinachonipa changamoto sana kikubwa ni upande wa transport ya kwenda Muhimbili na kurudi nyumbani kwa ajili ya mazoezi. Sababu mazoezi yameandikiwa ni kila siku. Mimi sina bima ya kuendelea na mazoezi au ndaba na matibabu. Kwa hiyo inaniumiza kichwa sana. Nitakuwa kila siku naenda Muhimbili ni kodi Bolt, ni request Bolt kwenda na kurudi. Kwa hiyo siku nyingine inakuwa nakosa. Hata Jumatatu nilikosa hela ya kwenda Muhimbili, kwa hiyo nilishindwa kwenda. Ila endeleeni kuniombea na mimi nazidi kuwaombea sana. Sina cha kusema zaidi ya hapo. Asanteni.